Na ulimwengu umelichukulia mbali visivyo. Akasema yote atakayelielewa hilo neno na kulishika hilo neno ni uti wa mgongo wa njia yake ya mbinguni, ni msingi wa njia yake ya kwenda mbinguni, ni msingi wa nyumba yake ya kiroho, wa moyo wake ni msingi. Neno moja tu, neno moja ambalo limefichama sana, na kwenye Biblia ndio limechanganua mambo yote, jinsi ya kwenda mbinguni, jinsi ya kumtumikia Mungu, jinsi ya kuishi kitakatifu, jinsi ya kumpendeza Mungu. Neno moja linatajwa kila mahali palipo pakuu. Utasikia ili neno linaitwa dhabihu. Naomba mnisikilize, Wakristo wenzangu, watakatifu wenzangu, neno hilo linaitwa dhabihu. Andika hapo dhabihu. Napozungumza hivi, sio neno jepesi hivyo, linatamkwa kwa wepesi kabisa, dhabihu, lakini sio jepesi hivyo. Limewashinda watu wengi, mamilioni ya Wakristo wameshindwa. Hata Yesu anasema wengi watataka lakini hawataweza. Ni neno dhabihu, kulijua na kulitendea kazi hawataweza. Nataka nikwambie tu kwa mfano, watu wengi wanasema dhabihu ni fedha, wengine wanasema dhabihu ni nini? Angalia walivyopotea. Sasa sikiliza, wanasema dhabihu ni fedha, lakini andiko linalotufungua sana kuhusu dhabihu ni nini? Ni Rumi 12 mstari wa kwanza. Itoweni miili yenu iwe dhabihu. Itoweni miili yenu.